Jambo hili kama mnakumbuka, tuliomba wanasheria na wanafanya kazi katika mazingira magumu, kwa sababu moja, hatuna sheria hiyo, hatuna vitengo hivyo, lakini pia hatuna mafungu hayo, kwa sababu ukiwa na kitengo angalau unaweza ukawa na mafungu. Sasa tulioomba wajitolee na wanajitolea kweli. Wakati mwingine hawana nauli, wakati mwingine hawana hela chakula, lakini bado wamekuwa wavumilivu kuifanya kazi katika mazingira magumu. Wakati mwingine mimi nafikiri pia ni vyema mkafanya hii kazi kwenye mazingira magumu, ili mkija kupata hizi kazi mziheshimu. Unajua kuna tofauti kati ya mtu aliyetoka moja kwa moja darasani akaingia kwenye ajira na yule aliyesota mtaani akihangaika. Yule aliyesota mtaani kidogo discipline inakuwepo ya kwamba dai nikichezea hiki kibarua hiki narudi kwenye mfumo.
Simu, angalia, weka uso, yaani isipande juu sana lens.
Inawaimarisha pia. Hata sisi wengine tulipita kwenye hayo mazingira. Mazingira magumu ndio anaweza kukufanya kwa imara. Na wapaga mfano siku zote, anayejenga gorofa ni tofauti na mtu anayejenga nyumba kawaida. So mjenzi wa gorofa anachukua muda mwingi kuchimba msingi, maana anashuka chini, wakati huku mwenzake ameshafika kwenye lenta, yeye bado anahangaika. Mwenzake anapaua huku, yeye bado anahangaika. Lakini siku akija kukamilisha msingi wake, huyu mwingine anakuja kuchunguliwa tu. Kwa sasa hivi nyinyi mnajenga msingi. Inawezekana kuna wengine mmemaliza nao chuo, yani unakutana naye mtaani anakupa na lift. Usipate shaka, ni jambo la muda tu. Mtakapokuja kukamilisha msingi, unaweza ukashangaa historia yako ya utumishi wa hapa unaojitolea, ukakutana na kiongozi huko mbele ya safari ikakubeba kuliko ulivyofikiria. Lakini pia wakitafuta idadi ya wazalendo Tanzania, unajikuta na unadondoka kwenye idadi ya wazalendo, na watu wanazidi kuamini na kuendelea.
Naitwa George Ephraim Kamina. Tunafurahi kupokea fursa hii ya kutoa mrejesho wa utendaji wetu wa kazi ambao tuliagizwa na mkuu wetu wa mkoa Mheshimiwa Paul Makonda tarehe 16 mwezi wa 12 2016, ambao ulianza rasmi tarehe 2 mwezi wa kwanza 2017. Utendaji wetu wa kazi ni mzuri katika kila wilaya, kwani tuligawanyika katika wilaya zote nne za mkoa wa Dar es Salaam, yaani wilaya ya Kigamboni, Ilala, Ubungo pamoja na Temeke. Tuliweza kuwahudumia wananchi wengi katika wilaya zote na mpaka sasa hivi tumeweza kusikiliza na kuhudumia jumla ya kesi 701 pamoja na jumla ya wananchi 10,217 katika wilaya zote za mkoa wa Dar es Salaam. Yaani wanasheria wa wilaya ya Kigamboni waliweza kuhudumia na kusikiliza kesi 18 pamoja na wananchi 29 toka walipoanza kazi tarehe 2 mwezi wa kwanza mwaka 2017. Pia wanasheria wa wilaya ya Ubungo waliweza kuhudumia na kusikiliza kesi 37 pamoja na wananchi 806 toka tarehe walioanza kazi tarehe 2 mwezi wa kwanza 2017. Pia wanasheria wa Kinondoni waliweza kusikiliza na kuhudumia kesi 180 na wananchi 776 toka tarehe walioanza tarehe 2 mwezi wa kwanza 2017. Pia wanasheria wa wilaya ya Temeke waliweza kusikiliza na kuhudumia jumla ya kesi 200 pamoja na wananchi 2211 toka wameanza tarehe 2 mwezi wa kwanza 2017. Pia wilaya Ilala wanasheria waliweza kusikiliza na kuhudumia jumla ya kesi 266 pamoja na wananchi 5279 toka wameanza tarehe 2 mwezi wa kwanza 2017. Hivyo tumefurahi kupata hii fursa ya kuhudumia wananchi kwa kuhudumia wananchi wengi na kesi nyingi katika hichi kipindi kifupi cha mwezi mmoja na wiki kadhaa. Mafanikio tuliyopata, tumeweza kuhudumia kesi nyingi na kusuluhisha migogoro ambayo ilikuwa ikitokea baina ya wananchi. Mfano, tumeweza kusikiliza kesi za mirathi, ndoa, ajira pamoja na migogoro ya ardhi. Kwa kesi ya mirathi, tuliwahi kupata kesi, tulipata malalamiko ya msimamizi wa mirathi ambaye zoezi lake kubwa ilikuwa kukusanya mali za marehemu na alihitajika kuonyesha faili lenye nyaraka za marehemu Kutoka ofisi alipokuwa akifanyia kazi marehemu. Lakini zoezi hilo lilichukua miaka 10. Kila mara alikuwa akifuatilia faili hilo likikosekana. Baada ya kufika kwenye ofisi yetu, tulichukua hatua ya kufanya mawasiliano na ofisi husika, na kaimu mkurugenzi mtendaji wa ofisi hiyo alithibitisha kupotea kwa faili hilo kweli. Pia wanasheria tulikaa na kuunda tume yetu ya uchunguzi kuhusu sababu zilizopelekea kupotea kwa faili hilo na kulitafuta kwa muda wa miaka 10 bila kupatikana. Katika maandalizi ya kutembelea hizo ofisi, ofisi yetu ikajulishwa na kaimu mkurugenzi juu ya upatikanaji wa faili husika ambayo ilimfanya mama akaweza kupata haki zake. Pia tuliweza kusikiliza kesi ambayo tuliweza kuisuluhisha, kesi ya third party mortgage. Kesi hii ilihusu kuweka rehani ya dhamana ya mkopo wa benki ya mali ya mtu mwingine. Hizi ni kesi ambazo tumekuwa tukizipokea kwa wananchi wengi wa Dar es Salaam, ambapo huyu mwananchi alimpatia hati nyumba mwenzake aweke dhamana benki ili ajipatie mkopo wa kibiashara, lakini alishindwa kurejesha na kupeleka benki katika kuuza na kupeleka benki, kwani benki walitaka kuuza nyumba. Swala hili lilipofika ofisini kwetu, tukachukua jukumu la kuita benki pamoja na pande ya pili, hivyo tuliwasikiliza na kweli benki ilikubali kwamba hela ikulipwa, na pia tuliomba benki ipunguze gharama za mkopo pamoja na riba ambao kwa ujumla ilikuwa milioni 9. Hivyo benki walikubali kupunguza hizo fedha na kumpatia mwenye nyumba muda wa kulipa kwa mafungu ili kugomboa nyumba yake. Na kesi nyingine ambazo tuliweza kusikiza ni za ajira. Kwa mfano huu wa mwisho ni kesi ya ajira ambayo tulikutana nayo, ilikuwa inahusu shirika fulani. Walikuja vibarua zaidi ya 200 ambao walifukuzwa kazi kiwandani bila kulipwa stahiki zao. Walipofika katika ofisi zetu, tuliona pamoja kuwa vibarua walikuwa na haki zao za msingi ambao ni madai ya muda wa kazi zao za ziada. Hivyo tuliwaelekeza waende idara ya kazi kuonana na afisa kazi ambaye aliwaandikia barua kuelekeza mwajiri wao kuwalipa stahiki hizo, na zoezi hilo lilifanikiwa na wananchi hao vibarua walipata haki zao kwa mujibu wa sheria.